Kuna watu wanaishi maisha ya shida, sio kwa sababu kuna watu wanawatesa, sio kwa sababu wao ni tofauti, ni kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao. Sio maneno ya watu wengine, ni maneno ya kinywa chake mwenyewe. Amekuwa akiongea maneno mabaya juu yake na hata anaamini vibaya juu yake. Kwa hiyo kama neno linaumba, neno halibagui ni zuri au ni baya. Ikiwa umenena litaumba. Haleluya. Yataumba hata kama ni mabaya. Laiti kama Mungu angetamka na maneno mabaya leo, mabaya yangekuwepo ambaye Mungu ameyaumba. Lakini Mungu alitambua nguvu katika neno, akatamka maneno mema peke yake. Unaweza kubadilisha kila kilichofanyika juu yako kwa nguvu ya maneno. Hivi tunaelewana? Yaani hata kama wamekaa sehemu ya siri, wakakunenea mabaya, wakakufanyia matambiko, wakakuloga, kwa neno lako unaweza kubadilisha maneno yao, unaweza kupindua meza yao, unaweza kupindua mitego yao, kwa sababu una nguvu katika neno. Fungua Mithali 18 mstari wa 20. Mmoja tusome. Tuanze mstari wa 19, mmoja tusomee haraka.